Habari za mchana ndugu zangu waandishi wa habari. Tumie fursa hii kuwakaribisha kwenye mkutano huu, lakini pia tuwakaribishe wanachama, mashabiki wa Young Africans na Watanzania ambao wanatufuatilia mubashara kupitia Azam TV na vyombo vingine vya habari ambao vinaruka mubashara wakati huu. Nimewaita hapa Serena kwa ajili ya kuzungumza mambo makubwa mawili.
Yanga yataja majembe 7 yanayowapa jeuri. Uongozi wa Yanga umeweka wazi kuwa uwepo wa nyota wenye uzoefu katika kikosi hicho unawapa nguvu ya kufanya vizuri kwenye mechi za kimataifa na kufikia malengo ya Ligi ya Mabingwa Afrika. Ipo wazi kwamba Yanga ipo kundi D ikiwa na pointi 5 kibindoni baada ya kucheza mechi ya jana dhidi ya Medeama katika uwanja wa Mkapa jijini Dar es Salaam. Ofisa habari wa Yanga Ali Kamwe amesema kuwa kuna wachezaji wenye uzoefu na mechi za kimataifa ndani ya kikosi hicho, jambo ambalo liliwafanya wawaambie kuwa wanaweza kufanikisha malengo yao. Na nukuu maneno yake, wapo wachezaji wengi ndani ya kikosi cha Yanga wenye uwezo na uzoefu wa mechi za kimataifa. Kuna mchezaji kama Khalid Aucho, Max Nzengeli, Stephane Aziz Ki na Pacome Zouzoua. Sio hao tu, pia yupo Bakari Mwamnyeto, Dickson Job, wote wana uwezo mkubwa. Unaona hata Salum Abubakar almaarufu kama Sure Boy kwenye mechi ambazo anapata nafasi ya kucheza anawafundisha kazi inayofanywa na kiungo. Ikiwa wapo hawa wote na wachezaji wengine, unadhani itashindikana kutinga hatua robo fainali? Tuliwaambia wachezaji wote kuwa tayari malengo ya kutinga hatua ya makundi yametimia. Ikiwa tuliweza hapo, basi tuna kazi nyingine kuendeleza kufikia hatua robo fainali. Hivyo tunaamini watapambana kupata matokeo mazuri, amesema Ali Kamwe. Aziz Ki avunja rekodi yake Bongo. Stephane Aziz Ki ambaye ni nyota wa Yanga ameivunja rekodi yake mwenyewe ambayo ameiweka katika msimu wa 2022-23 kutupia kambani mabao 9 baada ya kucheza mechi jumla ya 24. Ipo wazi kuwa ni dakika 1486 alikomba nyota huyo na alitoa jumla ya pasi 5 za mabao. Mabao yake yote msimu uliopita alifunga kwa mguu wa kushoto. Ngoma ni tofauti kwa msimu huu wa 2023-24. Bao lake la kwanza kafunga ilikuwa katika uwanja wa Azam Complex Chamazi jijini Dar es Salaam alipowatungua KMC Agosti 28 kwa mguu wa kulia akiwa ndani ya 18 na kutibua rekodi yake ya mguu wa kushoto kuhusika kwenye kufunga mabao mengi. Mbali na hilo, kaifikia rekodi yake ya mabao 9 ndani ya ligi akiwa kacheza jumla ya mechi 9 ikiwa ni mzunguko wa kwanza chini ya kocha mkuu Miguel Gamondi. Aziz Ki ni namba 1 kwa wachezaji wenye mabao mengi ndani ya ligi akifuatiwa na Jean Baleke wa Simba, Max Nzengeli wa Yanga na Faisal Salum wa Azam FC. Hawa kibindoni wana mabao 7. Nikushukuru sana mdau wetu wa nguvu kwa kuendelea kutufuatilia kupitia Spotika Online TV, lakini nikumbushe tu kwamba kama bado hujasubscribe, cha kufanya ni rahisi tu, bonyeza alama iliyoandikwa subscribe hapo chini ya video yako, kisha bonyeza alama kengele na utapata taarifa mbalimbali za kimichezo mara tu zinapotoka. Na kwa ambaye umefanya hivyo umetisha kinoma noma. Pia unaweza kutufuatilia kupitia mitandao yetu ya kijamii Instagram pamoja na TikTok, utatupata kama Spotika Online TV. Mimi ni Sanifa Khalifa.